Kwa kweli ulikuwa ni uzinduzi ambao hata mimi mwenyewe ulinishangaza, sikutegemea kama nitakuwa na watu wengi kiwango kile.
Eh. Eh.
Unajua, ukikaa kwenye mitandao ya Facebook, ukikaa Twitter, ukikaa nani, unaweza ukajua nchi ndio iko pale, unaweza ukajua siasa ndio iko pale, ukaamini kwamba huku nje wote wanazungumza vile bwana, kumbe tofauti bwana.
Eh. Okay.
Ukikaa Facebook, ukikaa Twitter, ukikaa na maeneo mengine, unaweza ukaamini aise, huko nje bwana tunapigwa kweli.
Eh. Eh.
Lakini
Unachotaka kumaanisha ni nini unaposema kwamba yanayozungumzwa mtandaoni kuhusiana na siasa?
ninamaanisha maoni hasi yaliyopo kwenye mitandao dhidi ya tunaoshiriki uchaguzi, tunaofanya au ambao tupo kwenye mchakato, tunapewa maoni hasi na makundi ambayo yenyewe hayashiriki uchaguzi.
Mm. Mm.
Ya wakati kimsingi tulikuwa tumekubaliana kwamba kila mtu afanye shughuli yake.
Mm.
Wanaosema no reform no election, tuwape nafasi na tuheshimu uhuru wao wa kutokushiriki uchaguzi na wao kujiandaa kuzuia uchaguzi.
Mm. Mm.
Wanaosema tunatiki, basi tuwape uhuru wao, maanake watu wanaosema tunatiki wanakuwa ni mang'ombe wasio na akili, unatiki tu kama umefumba macho.
Mm.
Na wale tunaoshiriki uchaguzi, tunakwenda kuchagua viongozi tukiwa na akili timamu, basi tuachiwe nafasi yetu tushiriki uchaguzi na tufanye uchaguzi wa viongozi.
Eh. Eh. Eh.
Sisi hatutiki tu, sisi tunaweza kufanya uchaguzi.
Eh. Aha, okay.
Sasa ukiangalia kuna kundi linaloitwa No Reform No Reform limekuwa likifanya juhudi kubwa za kuingilia uhuru wa watu wa hao wengine ambao wameamua wao watashiriki uchaguzi.
Ah.
Sisi tumejikita zaidi katika kunadi sera zetu, hatuna muda wa kuwajibu.
Mm.
Tumejikita katika kunadi sera zetu kwa wapiga kura.
Eh.
Tunaamini tarehe 26, tarehe 29 tutakwenda kuchaguliwa. Tutakwenda kuchaguliwa kuwawakilisha wana Kigamboni, tutakwenda kuchaguliwa na kuhakikisha tunakwenda kuisuka Kigamboni mpya.
Mm.
The Bantu, the Bantu.